Hello, karibu kwenye video hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, basi usisite kusubscribe, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimetoa video nzuri kwa ajili ya mafunzo na mambo mengi ya maendeleo. Leo tutazungumzia biashara 10 unazoweza kuanzisha kwa mtaji mdogo lakini faida yake ni kubwa. Hii ni kwa ajili ya wale wanaotaka kuingia kwenye biashara lakini hawana mtaji mkubwa. Tutaangazia biashara zinazohitaji uwekezaji mdogo lakini zenye uwezo wa kutoa faida nzuri. Biashara ya kwanza ni biashara ya kuuza bidhaa mtandaoni. Biashara ya kuuza bidhaa mtandaoni kwenye majukwaa kama Jumia, Amazon au eBay unahitaji mtaji mdogo kwa ajili ya kununua bidhaa za jumla na kuuza kwa rejareja. Faida inatokana na tofauti ya bei ya jumla na rejareja. Mfano, unaweza kununua vitu vya kiume kama wewe ni wa kiume ukawauzia wa kike. Na kama wewe ni wa kike unaweza kununua vitu vya kiume na ukawauzia watu ambao ni wa kike. Uzia wadada mtandaoni watakuelewa. Uzia wakaka mtandaoni watakuelewa. Aibu yako, hasara yako. Ushauri, tafuta bidhaa za kipekee ambazo zina mahitaji makubwa lakini hazijazagaa sana. Biashara ya pili ni usafi wa nyumba na majengo. Huduma ya usafi wa nyumba au ofisi ni biashara inayohitaji mtaji mdogo mdogo kabisa. Unaweza kuanza kwa vifaa vya msingi vya usafi na kuajiri wafanyakazi kidogo kidogo. Hapa utahitaji mfagio, sabuni, madekio, mopa na squeezer za kufanyia usafi. Unaongeza tu sabuni na unaweka kai fresha kidogo pale. Ukishamaliza kufanya usafi, harufu inakuwa nzuri na watu wanapenda na wanakuwa wanakuita kwa ajili ya kufanya usafi. Unaweza ukaanza kuingia mzigoni kwa mtaji kidogo sana kama hivyo vitu nilivyovitaja. Na kushauri hii kwani mimi mwenyewe nafanya na ninaona mafanikio yake. Japo ninaifanya siku za weekend, napokea oda za watu mbalimbali, napokea oda za ofisi mbalimbali, napokea oda za hoteli mbalimbali, napokea oda za shule mbalimbali na hata kwenye nyumba za watu. Ninasafisha pia tiles na sinki zilizofubaa au wengine wanasema zimegina. Je, jiulize, kwa nini wewe ushindwe? Mimi nimeweza kwa nini? Wakati ni sasa. Wateja wakikuzoea, utaanza kuona unapata pesa nyingi mpaka kazi unaweza ukakuta unaongeza watu wa kukusaidia kuifanya. Biashara ya tatu ni biashara ya urembo na vipodozi. Biashara ya kuuza bidhaa za urembo au kutoa huduma za urembo kama pedicure, manicure au massage ni biashara nzuri sana. Wateja wengi wanahitaji huduma hizo. Wanahitaji hizo huduma mara kwa mara. Unaweza ukaanzisha kwa mtaji mdogo na ukashangaa tu unapata faida kubwa. Na kushauri ufanye biashara hii pia kwa sababu ina faida kubwa wakati mtaji wake ni mdogo. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe. Ninaifanya na ninaendelea kuifanya. Hivyo usiogope kufanya. Mimi ninaweza kuwa supplier wako, wa body massage, wa lotion, wa mafuta ya ngozi, mafuta ya uso, glycerin na vingine vingi. Usiogope, kwani vitu vyote hivyo mimi ninavitengeneza mwenyewe na kuwauzia wateja kwa bei rafiki mno. Hivyo, hujapotea. Anza sasa. Biashara ya nne ni biashara ya ushauri wa kifedha. Huduma ya ushauri wa kifedha kwa watu binafsi ni biashara ambayo mtaji wake ni mdogo. Hii biashara inaweza kuwa nzuri sana kwako kama utatumia akili na ufahamu. Hii biashara inataka uwe na ujuzi wa kifedha. Ujuzi wa kifedha unaupata wapi? Pata mafunzo. Wapo watu wanafundisha kuhusu ujuzi wa kifedha. Ingia pia kwenye mitandao au kwenye vyanzo sahihi, jifunze ujuzi wa kifedha. Ukishapata huo ujuzi, fundisha na wewe wajasiriamali wadogo. Wafundishe maarifa ya kifedha, wafundishe kutunza fedha, wafundishe kuweka akiba na utalipwa na utaona unapata pesa. Unapokutana na wajasiriamali wadogo wadogo, wewe kazi yako kubwa ni kuhakikisha unawafundisha jinsi ya kuanza biashara, jinsi ya kutunza pesa na jinsi ya kupata wateja. Unaweza pia ukawafundisha wanawake wa kwenye vikoba. Wale pale kazi yao kubwa wewe ni kuwapigia mahesabu na kuwafundisha jinsi ya kuweka pesa kwenye vikoba vyao na kupata faida. Ukifanya hivyo, wewe pia utakuwa umepata kipato. Narudia tena, uoga wako, umaskini wako. Biashara namba 5. Biashara ya tano ni biashara ya chakula cha haraka. Anzisha biashara ya chakula cha haraka kama vile migahawa ya mitaani au vyakula vya nyumbani. Hii haihitaji mtaji mkubwa. Hapa unachotakiwa wewe ni wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kutafuta wateja. Kwa mfano, wateja gani sasa unaweza ukawatafuta? Unaweza ukatafuta mafundi ujenzi. Angalia site ambapo wanajenga au mafundi ujenzi. Nenda ukiwa smart, ongea nao vizuri, waambie una msosi mtamu kwa bei poa. Utaona maajabu ya oda. Nenda asubuhi mapema, chukua oda, kimbia sokoni, nunua mahitaji, njoo pika vizuri, oga, vaa vizuri, kuwa msafi, peleka chakula, utashangaa manoti tu unalipwa. Huo ni mfano mmoja tu. Ipo mifano mingi inaweza ikakusaidia kwamba unaweza ukachukua oda kwenye maofisi ya watu, kisha unapeleka chakula, unaingiza kipato. Cha msingi, ondoa hofu na ile kasumba ya kuwa watanionaje mimi. Biashara namba 6 ni biashara ya kubuni na kuuza mikufu na mapambo ya mikono. Kama unajua kubuni au kudesign vito vya mapambo, unaweza kuanzisha biashara ndogo ya kuuza vito vya mikono au mikufu. Unaweza uza mtandaoni au kwenye masoko ya mitaani. Peleka kwenye maofisi. Ofisini wadada wengi hawana muda wa kutoka kutembea na kwenda kutafuta vitu sehemu mbalimbali. Wapelekee ofisini. Cha msingi, chagua vitu ambavyo ni very unique. Vile vitu ambavyo ni vizuri vitakupatia wateja. Unaweza ukanunua jumla au pia unaweza ukajifunza kutengeneza mwenyewe na ukauza na kupata pesa. Biashara namba 6 ni huduma za maandalizi ya sherehe. Biashara ya maandalizi ya sherehe na matukio mbalimbali kama vile harusi, sherehe za kuzaliwa, misiba na kadhalika vinahitaji mtaji mdogo tu kwa ajili ya vifaa na huduma. Lakini faida yake ni kubwa kwa kuwa watu wanajitokeza kwa sherehe mara kwa mara. Biashara hii ina faida kwani ukijulikana tu umepata pesa. Unachotakiwa wewe ni kufanya vizuri huduma yako na wateja wakakufahamu na unapata pesa. Cha msingi hapa uwe mcheshi, uwe mjanja, uwe msafi na unayekubali kujifunza na hata kukosolewa pia. Biashara ya 8 ni biashara ya kudesign na kuchapisha mavazi. Anzisha biashara ya kuchora na kubuni mavazi kama t-shirt, mikoba na sidiria. Unaweza kutumia mitindo maarufu na kisha kuuza kwa wateja kwenye mitandao ya kijamii na hata mtaani pia. Watu wanataka vitu vizuri. Kunatokea sherehe au kunatokea msiba au kunatokea matukio mbalimbali, Unaweza ukajikuta wewe ndiye unayekuwa unatafutwa kwa ajili ya kuwahudumia watu katika hiyo sekta ya biashara ya kudesign na kuchapisha mavazi. Unatakiwa tu uwe mbunifu. Buni vitu vizuri, weka picha nzuri. Hapo itakusaidia kupata wateja kulingana na ujuzi wako. Biashara ya tisa ni biashara ya kutengeneza na kuuza sabuni na bidhaa za asili. Kutengeneza na kuuza sabuni za asili au bidhaa za urembo kwa kutumia mimea au viungo vya asili ni biashara moja nzuri sana. Yaani nikwambie ni biashara moja pambe. Hii inahitaji mtaji mdogo tu na faida inapatikana sana. Kwani bidhaa za asili siku hizi watu ndio wengi wanazipenda. Watu wengi wameondokana na kutumia kemikali. Watu wengi wanataka bidhaa ambazo ni nzuri. Tengeneza sabuni nzuri ya kuogea, tengeneza sabuni nzuri ya kufulia, tengeneza sabuni nzuri ya kudekia. Bidhaa zako nzuri za asili utapata wateja. Mimi ni shahidi wa biashara hii, kwani ninaifanya pia. Ukipenda biashara hii, waweza kunipigia au kunitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba yangu. Nitakupa mwongozo, nitakusaidia jinsi ya kupata wateja bila kutumia nguvu kubwa. Biashara ya 10 ni biashara ya uuzaji wa vifaa vya michezo. Biashara ya kuuza vifaa vya michezo ina faida kubwa na mtaji wake ni mdogo. Hapa leo nitakupa mbinu ya kufanya biashara hii. Kwanza, jenga mahusiano mazuri na wenye maduka makubwa yanayouza vifaa vya michezo. We kuwa winga. Namaanisha nini kusema hapo? Nenda dukani, chukua mzigo, peleka kwa mteja, chukua faida, peleka pesa za wenye nazo dukani, baki na faida yako wewe. Biashara hii inahitaji uaminifu mkubwa. Ukiwa mwaminifu kwenye biashara hii, utashangaa jinsi unavyopata pesa. Tafuta oda kwenye mashule, taasisi mbalimbali na kwa watu binafsi. Uza jezi, uza mipira na uza vifaa vingine vya michezo. Utaona unajipatia kipato chako vizuri bila kutumia jasho au nguvu nyingi. Hizi ni baadhi ya biashara 10 zinazoweza kuanzishwa kwa mtaji mdogo lakini zinatoa faida kubwa. Kumbuka, mafanikio ya biashara yanategemea ufanisi wako katika kutoa huduma bora na kutafuta wateja waaminifu. Tafuta biashara inayokufaa na anza leo. Kama umependa video hii, tafadhali share kwa ndugu, jamaa na marafiki ili waweze kufaidika na kuanza kufanya biashara sasa. Dondosha komenti yako pia, uliza pia swali pale unapotaka
ufumbuzi, na usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video nyingine ambapo nitafundisha mbinu zaidi za kupata wateja kwenye biashara yako. Biashara yako ni wewe na wewe ndiye biashara yako.